Bwana, mambo vipi mdau wa afya? Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya kutoka Nsambo Healthcare. Na mada yetu ya leo ni jinsi gani unaweza kupunguza kitambi na uzito mkubwa. Mimi naitwa Dilunga na kipindi ni Kona ya Afya. Nipo na Dr. Boaz Mkumbo, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na mganga mfawidhi Nsambo Healthcare. Karibu sana Dr. Boaz.
Nashukuru sana.
Asante sana. Kumekuwa na uvumi mitandaoni pamoja na mitaani kwamba una programu ambayo inamwezesha mtu kupunguza kitambi na uzito mkubwa, na mtu anaweza akapungua kuanzia kilo 8 mpaka 10 akiwa na kilo zaidi ya 100, na anaweza pia kupungua kuanzia kilo 5 mpaka 8 kama ana kilo chini ya 100 kwa muda wa mwezi mmoja. Je, kwa muda huu wa mwezi mmoja mtu anapungua vipi kilo hizo 10 kwa pamoja, wakati watu wanajitahidi kufanya mazoezi mbalimbali magumu, kutumia dawa mbalimbali za kienyeji ili kuweza kupunguza uzito? Kuna siri gani hapo ndani yake?
Siri kubwa ni kufuata ukweli, sayansi inasema nini. Nina zaidi ya miaka 8, nikiwapa watu elimu namna sahihi ya kupungua uzito bila kutumia nguvu au bila jasho la damu. Unapotaka kupungua uzito, kwanza lazima ujue sayansi ya uzito mkubwa na vyakula, jinsi gani kuna uhusiano hapa. Watu wengi wanakuwa wanataka kupungua uzito kwa kutumia mabavu, yani kwa kutumia nguvu, sio kutumia elimu ya kisayansi. Kwa mfano, mtu anawekeza kwenye kufanya mazoezi ya nguvu, mazoezi ya kuvuja jasho la damu, anausurubisha mwili wake akiwa na fikra ya kwamba akiusurubisha mwili wake basi atapungua. Mwingine leo ninavyoongea anahangaika kuhakikisha kwamba anajinyima mchana kutwa ajala, alafu usiku anapiga kila aina ya chakula.
Ndio.
Mwingine amejaribu kupunguza kiwango, lakini ubora wa vyakula bado anakula vyakula vile vile, lakini katika kiwango kidogo. Njia hizo zote mtu hawezi kupungua. Katika programu yetu tunaamini ya kwamba binadamu anaweza akapunguza uzito, yani anaweza kuchoma mafuta huku akiwa anakula, anashiba na anaridhika. Hili linawezekana katika programu zangu ambazo nimekuwa nikizitoa. Na kwa uzoefu wetu wa zaidi ya miaka 8, tumetengeneza mtiririko mzuri tangu mtu anapoanza kuingia katika programu yetu mpaka anapopunguza kilo zaidi ya kiwango ambacho yeye alikuwa anafikiria hawezi kuzifikia. Kwa hiyo siku zote tumekuwa tukifanya hivyo, na programu yetu iko katika stage nyingi. Kuna stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu mpaka stage ya 5. Kwa mfano, mtu anapojiunga, cha kwanza huwa tunampa mafunzo, tunambadilisha kwanza fikra, kwa sababu anakuja na makando kando tofauti ya elimu hasi alizonazo kichwani. Anaamini ya kwamba kitambi ni ulafi, kitambi ni uvivu, lakini hivyo vitu vyote amekuwa navyo kichwani mwake, amevifanyia kazi na havijampa matokeo. Kwa hiyo anapojiunga kwenye programu yetu tunampa elimu mpya. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaingia na maarifa yake na anabaki na yale yale maarifa, hawezi kufanikiwa katika programu yetu. Kwa hiyo cha kwanza tunachokifanya, tunamshauri mtu yoyote anapojiunga na programu yetu aweke pembeni ile elimu ambayo haijampa matokeo. Baada ya kuweka pembeni, aweke elimu mpya. Kwa hiyo tumetengeneza video zaidi ya 50. Hizi video mtu atazisikiliza moja baada ya nyingine. Katika video hizi zinaeleza jinsi ya kupunguza uzito kwa njia rahisi, zinaeleza sayansi ya kitambi, vyakula gani anatakiwa kula na mpangilio wa vyakula. Sayansi inasema hivi, vyakula vya wanga, yani sukari, huwa ni chaguo la kwanza la mwili. Mwili wa binadamu unapopokea chakula cha sukari, yani kama ugali, wali, ndizi, viazi, bila kujali vimekobolewa au havijakobolewa, ila tu pale mwili unapouingizia kitu kinachoitwa sukari, mwili huitika kwa kutema homoni inaitwa insulin. Homoni hii huenda kuratibu mwili uweze kutumia sukari. Homoni hii inaporatibu matumizi ya sukari, sambamba na hivyo mwili huzuiliwa kutumia akiba. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kwa sababu tunataka kuchoma mafuta, tunauchuni mwili wako ufikirie mafuta ndo chanzo cha nishati ya mwili na sio sukari.
Hiyo njia rahisi tunaifanya katika programu yetu. Sasa hiyo sayansi mtu akishaielewa anabadilika, anajifunza, wao, kumbe mimi nilikuwa nakosea, ndo maana sikuweza kupungua uzito, mbali na kwamba nilikuwa nafanya mazoezi magumu na nilikuwa najitesa na vyakula, kumbe nilitakiwa nile nishibe, ila nijue ubora wa vyakula ambavyo natakiwa kula. Programu yetu ina stage tano kama nilivyosema. Stage ya kwanza ni stage ya kuuzoesha mwili maisha mapya. Stage ya pili ni stage ambayo tunaanza kutuni mwili uanze kuchoma mafuta. Stage ya kwanza inatumia siku 15. Stage ya pili inatumia siku 30. Alafu stage ya tatu ni stage ambayo tunaanza kuutuni mwili uanze kufanya mfungo tiba. Yaani njaa zimepungua, tunaanza kumfanyia medical fasting. Tuna namna ambavyo tunaweza kumtuni mwili wake uweze kuchoma mafuta kwa kasi zaidi. Hii stage atakaa pale kwa muda wa mwezi mzima, ambapo tunamtuni kuanzia kufunga masaa 48 mpaka masaa 72. Alafu baada ya hapo stage ya nne ni stage ambayo sasa ni kwa wale ambao wana kilo nyingi. Hapa tunadhamiria mtu aweze kupungua kilo nyingi zaidi. Ni stage ambayo tunafika kwenye extended fasting, mfungo tiba endelevu. Sasa napozungumzia mfungo tiba, nazungumzia ni mfungo ambao unalenga kutibu magonjwa, sio ule mfungo kavu. Kwa hiyo kwa hizo stage, alafu stage ya tano ni stage sasa mtu ameshapungua, tunatakiwa kumtengenezea muonekano kama hajawahi kunenepa.
Mm.
Yaani ukimuona unasema unajua mimi nilikuwa na kilo 120, wewe mbona uonekane kama ushawahi kunenepa?
Eh.
Hiyo ni stage ya tano. Kwa hizo stage zote mtu akipitia, lazima na kuhakikishia kwamba mtu ana uwezo wa kupungua kilo 5 mpaka 10 endapo yeye ana kilo ambazo zimezidi kiwango.
Mm. Kuna baadhi ya watu wana kilo nyingi zaidi, overweight, na hapo umeelezea watu ambao wana kilo 100. Tuchukulie mfano, kuna mtu ana kilo 150. Kupitia programu yako unamsaidia vipi mtu huyo ili aweze kupungua?
Habari njema ni kwamba kadri unavyozidi kuwa na kilo nyingi kutoka kwenye uzito wako sahihi, ndivyo spidi itakavyokuwa kubwa ya kupungua uzito.
Mm. Mm.
Yaani mfano mtu anatakiwa awe na kilo 70 alafu ana kilo 150.
Mm.
Ile spidi ya kupungua ni kubwa zaidi kuliko mtu ambaye ana kilo 70 anatakiwa awe na kilo 60.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo katika programu yetu mtu ambaye ana kilo nyingi endapo akiifuata vizuri ana uwezo wa kupungua zaidi ya kilo hata 10 kwa mwezi.
Mm.
Ndio maana tumeweka sisi wastani wa kilo 8 mpaka 10 kama mtu ana zaidi ya kilo 100. Na kama mtu ana kilo chini ya 100 ambazo zimezidi, basi yeye anaweza kupungua kilo 5 mpaka 8.
Mm.
Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba mtu yoyote anapojiunga na programu yetu, tunamhakikishia kila mwezi ana uwezo wa kuwa anatoa kilo 5 mpaka 8 kama kilo zake ziko chini ya 100.
Mm. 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 Mm.
Na kama ana zaidi ya kilo 100 ana uwezo wa kutoa kilo 8 mpaka 10, kwa sababu kadri anavyozidi kuwa na kilo nyingi za ziada, spidi ya kupungua inakuwa ni kubwa.
Ndio.
Swala hapa ni kujua wapi uguse ili hizi kilo ziweze kutoka, na hilo jambo tunalifundisha katika programu zetu.
Ndio. Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanaamini ya kwamba chakula ndicho kinachomfanya yeye anenepe, na wewe unatumia chakula kumfanya huyo mtu aweze kupungua. Kuna siri gani katika chakula?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho mtu anatakiwa kujua, kuna wingi na kuna ubora.
Mm. Mm.
Na tunapozungumzia wingi, maana yake ni kwamba ukubwa wa sahani.
Ndio.
Sasa watu wengi kwa sababu wanakitafsiri kitambi ni ulafi, basi wanafikiria kama alikuwa anakula ubwabwa mwingi basi akipunguza anaweza kupungua. Kama alikuwa anakula slesi nyingi za mkate basi akipunguza anaweza akapungua. Kama alikuwa anakula ugali mkubwa basi anakula ugali kidogo. Kama alikuwa anakunywa soda 5 basi anywe soda moja.
Mm.
La hasha, hizo zote njia huwezi kufanikiwa, kwa sababu kinachomnenepesha mtu sio wingi, ni mwitikio wa mwili pale unapopokea hicho kitu ulichokiweka mwilini.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe unaweza kala biskuti moja na usipungue, unaweza kala biskuti nusu na usipungue, unaweza kala soda nusu soda na bado usipungue.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachomfanikisha mtu aweze kupungua au aweze kunenepa.
Sawa sawa.
Ni ubora wa hicho kitu. Na ninapozungumzia ubora namaanisha nini? Ninapozungumzia ubora namaanisha kile chakula kinaenda vipi kuchokoza mwili wako. Kuna uhusiano mkubwa uliopo kati ya kitambi, homoni na chakula.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia ubora ninamaanisha hivi, hiki chakula ni kila, mwili wangu unaenda kuitikia vipi? Yaani ile mwitikio wa mwili pale unapoingiza kile chakula. Kwa mfano, umekula calories 100 za samaki na mboga za majani, na mwingine akala ugali wa dona calories 100. Yule aliyekula ugali wa dona hawezi kupungua, lakini huyu aliyekula samaki calories 100 na mboga za majani yeye anapungua.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoangalia ni body's response. Kwa hiyo chakula kinaweza kikamnenepesha mtu na chakula kinaweza kumsaidia mtu akapungua, kwa sababu kinachotakiwa tu kufahamika hapa ni namna gani hiki chakula unapokiweka mwilini kitaenda kuleta matukio tofauti. Kwa hiyo wewe unayekula ugali na soda ni tofauti kabisa mimi ninayekula samaki au nyama na mboga za majani na maziwa.
Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti na mwili utaitikia tofauti.
Sawa sawa. Wapo wanaoamini kuwa kitambi kinatokana na urithi au ulafi, na wewe hilo unalipinga. Utawaaminisha vipi watu kwamba kitambi hakitokani na urithi wala ulafi, bali ni matatizo ya homoni?
Kwanza nizungumzie kuhusu urithi. Haturithi kitambi, haturithi kisukari, haturithi pumu, haturithi shinikizo la damu.
Ndio.
Tunachorithi, tunarithi muundo wa mwili kibiolojia, genetic makeup, genomic structure. Hivyo ndo tunavyorithi kutoka kwa wazazi wetu.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe unazaliwa ukiwa hauna kitambi, ukiwa hauna kisukari, ukiwa hauna shinikizo la damu, lakini una muundo ambao ni mwepesi kuathirika. Hii stethoscope imetengenezwa kwa matirio ya plastiki.
Ndio.
Maana yake ni kwamba nikiisogeza karibu na moto inayeyuka, lakini nikiweka mbali na moto haiwezi kuungua.
Ndio.
Kwa tafsiri yake ni kwamba stethoscope hii inatakiwa niiweke mbali na moto.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunazaliwa tukiwa fotokopi ya wazazi wetu ambao waliishi kwa kutokujua jinsi ya kuishi katika dunia ya vyakula hivi vya kileo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuja duniani wakaanza kunywa pombe, wakuvuta sigara, kula ovyo. Vyakula hivyo hatimaye vikauchakaza mwili mapema, wakapata kisukari, wakapata presha, wakapata uzito mkubwa. Kwa hiyo kwa kifupi, haturithi kitambi. Tunachorithi ni muundo wa kibiolojia.
Ndio.
Tunachorithishana ni mfumo wa maisha, kwamba wewe kama baba yako alikuwa na mwili unaoathirika kwa wepesi na sigara, yeye akawa ni mvuta sigara.
Sawa sawa.
Baba yako alikuwa na mwili unaoathirika kwa wepesi na pombe, akawa mlevi. Baba yako alikuwa na mwili unaoathirika kwa wepesi na vyakula vya wanga na sukari, yeye ndio vikawa vyakula vyake. Baba yako alikuwa ni mwepesi sana kuathirika na soda, yeye ndio ikawa ni vinywaji vyake pendwa. Matokeo yake mwili ukachakaa haraka, ukapata kisukari, ukapata uzito mkubwa. Yote hayo ni kwa sababu umeyapata kwa kutokujua jinsi gani mwili wako unatakiwa kulishwa chakula. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba haturithi kitambi, haturithi kisukari, haturithi pumu. Haya magonjwa yanategemea na wapi unauhatarisha mwili wako, na hii elimu inaitwa epigenetics. Kwa epigenetics ni uhusiano kati ya genomic structure yako na risk factors, yani vitu vya nje ambao vinaweza kuturn on genetic expression ya magonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo haturithi magonjwa. Mi nawaambiaga siku zote, mama mwenye uzito mkubwa anaanza kumwathiri mtoto kuanzia anapokuwa tumboni mwake. Ndio maana mama mwenye uzito mkubwa, mama ambaye yuko pre-diabetic, ni mtarajiwa wa kuumwa kisukari, anaanza kumwathiri mtoto akiwa tumboni. Mama ambaye ana allergy sugu anaanza kumwathiri mtoto tangu anapokuwa tumboni. Kwa hiyo ina maana ni kwamba mtoto anakuwa exposed, sio kwamba mtoto amerithishwa.
Mama anapokuwa na HIV akazaa mtoto mwenye HIV, haina tafsiri ya kwamba yule mtoto amerithi HIV. Yule mtoto amekuwa exposed, amehatarishwa kwenye mazingira mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunaanza kuhatarishwa kupata uzito mkubwa na kitambi, kupata kisukari, kupata pumu na matatizo mengine mengi ya kiafya tangu tunapokuwa tumboni mwa mama zetu ambao hawazingatii lishe bora kabla na ndani ya mimba na baada.
Ndio. Ndio.
Hata sisi wenyewe tunapata uzito mkubwa na kitambi kwa sababu ya kutokujua jinsi ya kula kulingana na muundo wa miili yetu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo haturisi magonjwa. Na inapokuja kwenye swala la kwamba kitambi kinasababishwa na ulafi na uvivu, mimi biolojia ya kitambi na uzito mkubwa inaniambia kwamba kitambi ndicho kinacholeta ulafi, kitambi ndo kinacholeta uvivu wa kufanya kazi au uvivu wa kufanya mazoezi.
Mm. Mm. Ndio.
Ninachofahamu ni kwamba mfano, kadiri uzito unavyozidi kuongezeka inakuhatarisha mafuta kukaa chini ya ngozi, mafuta kukaa kwenye viungo vya ndani.
Mm.
Na ninachofahamu ya kwamba mtu anapokuwa na ini lenye mafuta, visceral fat deposition, mafuta yanapokalia viungo vya ndani, huyu mtu anakuwa na uchovu wa kudumu.
Mm. Mm.
Unashangaa mtu kadri uzito unavyozidi kuongezeka ndivyo anavyozidi kuwa mzito, hata asubuhi kuamka na kuenda kazini. Kila siku yeye ni wa kuchelewa, ni wa excuse kwa sababu ya uzito mkubwa.
Mm. Ndio.
Inapofika saa 11 ndio kitanda kinazidi kuwa kitamu.
Mm.
Yote hayo inategemea na kwamba mafuta yamekaa wapi. Kwa hiyo kadri uzito unavyozidi kuongezeka ndivyo mtu anavyozidi kuwa mzito, hawezi kutekeleza shughuli zake za kila siku kwa haraka zaidi.
Mm. Mm.
Lakini pia atakuwa mvivu wa mazoezi automatic.
Mm.
Lakini pia kadri uzito unavyoongezeka kuna kitu tunakiita insulin resistance. Kadri uzito unavyozidi kuongezeka, uwezo wa mwili kuratibu matumizi ya sukari unazidi kupungua.
Mm. Mm.
Hali hiyo husababisha njaa za mara kwa mara.
Mm.
Mbali na insulin resistance, kuna kitu kinaitwa leptin resistance. Leptin ni homoni ambayo huwaga ina signal brain yako itosheke kula.
Mm.
Kwa hiyo kadri uzito unavyozidi kuongezeka, leptin huwa inashindwa kuutaarifu ubongo kutosheka kula. Kwa hiyo unakuwa na njaa kali kadri uzito unavyozidi kuongezeka.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza unakuwa na njaa za mara kwa mara, unakuwa na njaa kali.
Mm. Ndio.
Cha pili unakuwa una dalili kama vile za vidonda vya tumbo. Watu wengi wanazitafsiri tumbo linapokuwa linahitaji kila mara anapokula anatafsiri ni vidonda vya tumbo, kumbe ni uzito mkubwa uliokithiri. Yaani ninachotaka tu kusema ya kwamba uvivu wa kufanya mazoezi, njaa za mara kwa mara ni matokeo ya uzito mkubwa na si visababishi vya uzito mkubwa.
Mm. Mm. Sawa sawa. Kwa niaba ya wafuatiliaji, kuna programu nyingi za kupunguza uzito na wengi wanaojiunga wanajikuta wanapunguza uzito tu na sio kitambi. Katika programu yako wewe ya Weight Loss Bootcamp vinapunguza vitu viwili kwa wakati mmoja, mtu anapungua uzito na mtu anapungua kitambi. Hii ni tofauti. Hii imekaaje kitabibu, mtu akaweza kupunguza vitu viwili kwa wakati mmoja, kitambi na uzito mkubwa?
Mimi ninachofahamu ni kwamba mtu anapokuwa anapunguza uzito anaondoa yale mafuta ambayo hayatakiwi katika mwili.
Mm. Mm.
Mwili wa binadamu unafaidika na mafuta ya ziada kwa sababu mafuta ya ziada yanalinda viungo vya ndani, mafuta ya ziada yanazuia upotevu wa nishati katika mwili wa binadamu, joto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiufupi, mafuta pia yana faida yake katika mwili wa binadamu. Hata unapopigwa ngumi kifuani ili viungo vya ndani visiweze kuumia, mafuta pia yanalinda.
Ndiyo.
Lakini kuna kiwango cha mwisho cha mwili kustahimili mafuta ya ziada, tunaita fat threshold level.
Mm. Mm.
Sasa pale mafuta ya ziada yanapokuwa mengi kupindukia kuliko kile kiwango kinachoshauriwa kiafya, yale mafuta yanaanza kuonekana kama ni kivamizi katika mwili wa binadamu.
Mm. Ndiyo.
Sasa tunachoongelea hapa ni kwamba mtu anapoanza kula kiafya, utaondoa yale mafuta ambayo ni kero.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mafuta ambayo ni kero yamekaa kwenye tumbo yataondoka. Kama yamekaa kwenye viungo vya ndani vya mwili kama ini, moyo, yataondoka.
Mm. Mm.
Kama kila mtu ana unene wake. Ukiangalia unene wa watu wa labda Bukoba, unene wa watu wa Mbeya, unene wa watu wa kaskazini.
Mm. Mm.
Kila sehemu kuna unene tofauti kulingana na genetics ya maeneo hayo.
Ndio.
Kwa hiyo mafuta yataondoka yale ya ziada yaliyokaa sehemu ambapo hayatakii kukaa.
Mm.
Ndo zoezi zima la programu yetu.
Sawa sawa, Dr. Boaz. Wapo wanaotamani kupunguza kitambi na kujiunga na programu hiyo, lakini wana changamoto. Baadhi yao wana changamoto ya vidonda vya tumbo. Je, katika programu yako mtu ambaye anatamani kujiunga na programu ya kupunguza kitambi na uzito mkubwa, lakini amekumbwa na changamoto ya vidonda vya tumbo na wanaogopa kutokana na zile diet mbalimbali za hapa na pale. Je, mtu kama huyo nyinyi mnamsaidia vipi?
Kwanza kabisa sisi tuna taratibu nyepesi sana. Cha kwanza, mtu yeyote ambaye anataka kupunguza uzito lakini hana complication zozote, hana shinikizo la damu, si ndio hivyo, hana vidonda vya tumbo,
Mm. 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 Mm.
huyu mtu hana kisukari, anataka tu kupunguza uzito, hana matatizo ya mvurugiko wa homoni, hana matatizo ya thyroid, yani yeye anataka tu kupunguza uzito, simple like that.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kuna namna ambavyo anaweza kujiunga kwa kupiga simu namba ambayo inapita hapo katika skrini.
Mm.
Akishapiga atasajiliwa na afisa msajili ambaye anahusika na kuendesha mafunzo ya mtandaoni ya watu wote ambao wanahitaji kupunguza uzito.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kusajiliwa tutakutana naye darasani.
Mm. Ndio.
Tumetengeneza mtiririko mzuri wa mafunzo yetu ambayo atasikiliza yale mafunzo, alafu baada ya kumaliza kusikiliza hayo mafunzo tutakutana naye katika grupu, atauliza maswali, tutamjibu, tutaingia kwenye zoezi la utekelezaji.
Mm. Mm.
Na baada ya miezi 4 tunafanya evaluation.
Ndio.
Hicho ndicho tunachokifanya katika programu yetu. Lakini kwa yule ambaye ana magonjwa, anahofia, cha kwanza kabisa, mtu mwenye vidonda vya tumbo kwa mfano, huwa tunaweza kumpima, kumhakiki kama hiyo changamoto anayo na tukampa diet ya kwake mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio.
Yes, tukamwambia kwamba kulingana na changamoto yako wewe unatakiwa ule hivi.
Sawa.
Lakini pia huwa tunafanya vipimo vya kina kwa mtu ambaye ana magonjwa yoyote ikiwemo vidonda vya tumbo, kuangalia nini ambacho kinaweza kikawa kikwazo cha yeye kutokufikia malengo.
Mm. Mm.
Tukishakigundua tunakitibu, tunaendelea na zoezi letu kama kawaida. Lakini kitu kingine, watu wengi huwa wanafikira kwamba wanaposema tu kula kiafya wanafikiria kula kiafya ni kujinyima.
Ndio. Mm.
Hapana, kula kiafya maana yake ni kuwa na utambuzi wa kuchagua vyakula ambavyo vinaendana na genetics ya mwili wako, yani vinavyoendana na biolojia ya mwili wako. Kwa hiyo mtu anayekula kiafya, anayekula lishe bora, anastahili na yeye kula ashibe na enjoy maisha ya kuwa hapa duniani.
Ndio.
Na hicho ndo tunachohakikisha kwamba kila mtu anakipata. Ndio maana watu wengi ambao wamekuwa wafuasi wetu wamekuwa wakienjoy programu yetu kwa miaka mingi sana.
Mm. Sawa sawa. Taratibu za kujiunga zipo vipi kwa mtu ambaye yupo Dar na nje ya Dar, na kwa mtu ambaye yupo Tanzania na nje ya Tanzania?
Sisi tunamfundisha mtu popote pale alipo.
Mm.
Programu yangu nimeirahisisha.
Mm.
Haya ambayo nayasema nimejaribu kutengeneza mtiririko mzuri wa mafunzo yangu katika mfumo wa video.
Ndio.
Mtiririko huu kila mtu anayetaka kupungua atahitajika kuzifuata zile video vizuri, azisikilize.
Mm.
Wanafunzi wangu wengi hata ninapokuja kuwapigia simu kuwauliza kwamba vipi, umefikia wapi, lini tunaanza program, wengi huwa wananiambia, daktari, mimi nishatazama zile video, nimezielewa na nimehamasika, tayari nishaanza kutekeleza, labda tuendelee.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kumbe zile video nimeziandaa, endapo mtu akizisikiliza kwa kutumia akili yake yote, kwa kutenga muda wa kutosha, zile video atazielewa, na zile video zitamchukua kama siku 5 mpaka 7 kuzimaliza.
Eh. Mm. Sawa sawa.
Baada ya hapo tutaingia darasani, tutaanza kutekeleza. Kwa hiyo mafunzo haya yako online.
Mm.
Kwa hiyo mtu awe yuko Kenya, yuko Marekani, yuko Dubai, yuko Omani, kokote sisi tuna wanafunzi.
Eh.
Kwa hiyo tunamkaribisha sana, anaweza akapiga hizi namba ambazo zinapita katika screen, akawasiliana na afisa msajili aweze kujiunga na kozi yetu.
Ndio. Nashukuru sana Dr. Boaz. Unamshauri nini mtu ambaye ana uzito mkubwa pamoja na kitambi, lakini mpaka sasa bado hajachukua hatua yoyote ya kupunguza mwili wake?
Mtu yeyote anapotaka kupunguza uzito, suluhisho la kwanza linaanzia kwenye saikolojia ya ubongo wake.
Mm. Ndio.
Kikwazo kikubwa kwa nini watu wengi hawapungui uzito ni saikolojia yao ikoje.
Mm.
Kama mtu bado ana fikra hasi na uzito mkubwa alionao, hakuna hata siku moja ataweza kupunguza uzito.
Ndio. Sawa sawa.
Watu wengi ambao bado uzito mkubwa haujawamudu huwa wana tabia ya kukingia kifua uzito wao.
Mm.
Unajua tuna kiburi cha afya njema siku zote. Kwa hiyo mtu anapokuwa na uzito mkubwa bado anapumua vizuri, bado anatembea, bado hajaanza kuona zile kero.
Mm. Mm.
Kumbuka magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, kansa ni magonjwa ambayo yanajitengeneza taratibu.
Yeah. Mm.
Natural history ya hayo magonjwa inachukua miaka 5 mpaka 10 kuja kujitokeza.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu leo anaweza akaa anajigamba kwamba mimi nina uzito mkubwa lakini sina pressure, sina sukari, sina kansa, maisha yanaendelea na wala sina shida yoyote, watoto nishazaa.
Mm. Eh.
Yote hayo ni kiburi cha uzima. Lakini ninachoshauri tu ni kwamba kitu cha kwanza ambacho nimeona watu wengi kwa nini wanafanikiwa kwenye programu yangu, kitu cha kwanza nilichokigundua kwa wale ambao wanapungua kilo nyingi, kwa nini wanafanikiwa katika programu yangu, ni pale wanapobadilisha fikra, yaani wanapotengeneza mindset change.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo ndio maana programu yetu inalenga hivyo.
Ndio.
Mtu yeyote anayetaka kupunguza uzito abadilishe nini?
Mind.
Fikra, mindset. Kitu cha pili, njia rahisi kabisa ya kupunguza uzito ni njia ya chakula.
Mm. Ndio.
Ujue nini unachotakiwa kula, nini ambacho hautakiwi kula.
Mm.
Ujue jinsi ya kula kulingana na biolojia ya mwili wako.
Ndio.
Kitu kingine unatakiwa uhakikishe ya kwamba 95% unazingatia kula vizuri, 5% mazoezi.
Mm. Sawa sawa.
Yaani shughuli zako za kila siku ndo ziwe zile 5% kuaccomplish wewe uwe na afya njema.
Mm. Mm.
Lakini watu wengi wanachokifanya ni kwamba wanakula hovyo wakitarajia kwamba mazoezi yataenda kuondoa athari za kula vibaya, kitu ambacho si sahihi.
Mm. Sawa sawa. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, nina imani umejifunza vya kutosha katika mada yetu ya leo. Lakini kabla hatujafunga kipindi chetu, Dokta, una neno gani la ziada la kuwashauri wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya?
Mimi naweza nikasema tu kwamba chakula bora kwetu Nsambo Healthcare ni tiba, sio kama tiba.
Ndio.
Unajua, unaposema chakula bora ni kama tiba, unakuwa umenyima hadhi vyakula vya lishe bora jinsi gani vina nguvu.
Eh.
Sisi kwetu lishe bora ni tiba, kwa sababu tumeona maajabu makubwa.
Sawa sawa. Mm.
Mtu ambaye anapuuza sentensi yangu hajawahi kutendewa maajabu ya lishe bora kama mimi ambavyo nimetendewa na kama maelfu ya watu ambao nimekuwa nikiwafundisha kwa miaka 8 sasa.
Mm.
Kwa hiyo sote tunaamini ya kwamba lishe bora ni tiba.
Ndio. Tiba.
Kwa hiyo kila mmoja wetu anayesikia sauti yangu, maneno yote yanayotoka katika kinywa changu ni maneno ambayo ni practical, ni researched, ni maneno ambayo watu wengi wametoa testimony za kutosha.
Mm.
Kwa hiyo lolote linalotoka kwangu, endapo ukiliweka kwenye utekelezaji, lazima mtu yeyote afanikiwe.
Mm. Sawa sawa. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, chukua neno ili kutoka kwa Dr. Boaz kwamba lishe bora ni tiba. Nina imani umejifunza vya kutosha katika mada yetu ya leo. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali za afya kutoka Nsambo Healthcare, tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Mimi naitwa Dilunga.